Alafu wakati wa Krismasi, wa sherehe za mwaka mpya, okay, ni sawa tunasherekea, lakini angalia Nancy, sherehe hizi hizi zinatufanya tunaenda kwa Mungu mapema, sababu watu wewe ushasikia watu wameenda dunda, lakini huko huko kumetokea athari. Mi husema sherehe si kunywa pombe na kula sana. Nancy, hata saizi wewe nikikuletea nyama shilingi 2,000 utamaliza?
Ni mingi sana.
Ususu, unaona? So si kwamba ati wakati wa kula umefika. Angalia tu kile kiwango chako ni kipi. Mimi niko na familia yangu, alafu mimi siku zote husema watu wote, Nancy, watakukimbia, lakini familia yako itasimama nayo. Kwa hiyo kitu cha kwanza, angalia familia yako. Huu ni mwezi wa sherehe, mwaka wote wamekuwa watoto wakienda shule, wewe hupatikani, uko Nairobi, angalau umeenda nyumbani, wacha watoto wale vizuri, wachukue watoto wapeleke angalau mahali padogo waangalie, lakini have in mind kwamba hawa watoto na mama yao nawafurahisha, lakini bado kuna January wataka vitabu, wataka rent, Fees, wataka sijui nini.
School fees.
Umesikia hapo watoto wangu wananiambia bagi zao zimekatika na vitabu vimekuwa vingi, wataka mabagi makubwa. So mi nadhani kujipanga ni muhimu. Ukijua kujipanga, Nancy, hautasumbuka, lakini hapo ndo sisi tuna fail, kwa sababu umeona kitu kizuri wewe wataka kununua, lakini wasahau kwamba kuna mahali inahitajika.
Ni ukweli.
Umeona sijui nini wataka, alafu marafiki pia ni wabaya sana. Oya bwana, twendeni. Unaenda kusherekea na marafiki, unasahau kwamba jukumu kubwa lako ni familia yako.
Ni ukweli.